Maamuzi, wana mpango wa kumtegemea Yesu. Na nikapata taarifa watoto wengine wametoroka shule, wengine wametoroka tuisheni, wamesema hivi, tuko tayari Jumatatu tukutane na hivyo viboko na adhabu, ila tutakwenda pia tukimtumaini Yesu ya kwamba hata tukifika huko hatutachapwa tena, alafu watafaulu mara mbili zaidi ya waliokuwepo. Kibada, kibada nyie. Kibada, kibada nyie. Kweli wokovu umefika nyumbani, nyie mna bahati. Kweli wokovu umefika nyumbani, tuna bahati. Na nimegundua kumbe wakarimu Kibada sio watu wazima tu, mpaka watoto. Nimeondoka na furushi la zawadi kwa ajili ya watoto wangu kule Kahama. Yaani maana yake ni kwamba wale watoto na wazazi wao wote karama ya ukarimu ni juu yao. Na mimi nasema pokeeni baraka.
Amen.
Tangazo la pili. Ijumaa. Nimesema lini?
Ijumaa.
Ijumaa tutakuwa na ubatizo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo, Ijumaa tutakuwa na ubatizo. Alafu ule ubatizo wa Ijumaa utakuwa ni ubatizo mtamu. Sijajua tunabatizia wapi. Ni hapa hapa au tunaenda? Ni hapa hapa eh?
Ndio.
Yeah. Hatutaki ule ubatizo wa papara. Tunataka ubatizo mtamu, ubatizo fulani hivi. Yaani tunabatiza, tunaimba, tunamshukuru Mungu. Na mimi ndio nitakayebatiza. Sitakuwa na haraka.
Ile maji.
Mdogo mdogo. Maana maandiko yanasema kuna furaha mmoja anapofanyaje.
Anapotubu.
Kwa na mimi na taratibu tunaingia kwenye maji mdogo mdogo. Na ukiingia pale namshika mtu taratibu, unaitwa nani? Naitwa Masara Kulangwa Msurupwete. Na mimi nitakuwa sina haraka, ndugu Masara Kulangwa Msurupwete. Kwa kuwa wewe mwenyewe kwa maamuzi yako, kwa msukumo wako, msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yako na pozi. Unajua hatutakuwa na haraka. Ndugu Masara Kulangwa, we saa ngapi? Ubatizo wa Ijumaa mpaka waliobatizwa zamani wanaweza wakaomba kubatizwa upya. Ninakupendekezea ambaye hujabatizwa, ubatizo wa Ijumaa si wa kuukosa. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, kama hujabatizwa Ijumaa unabatizwa hapa hapa Kibada.
Amen.
Kwa taratibu, Masara Kulangwa Msurupwete, kwa kuwa umemkiri Yesu wewe mwenye na kwa furaha nyingi, mtumishi wa Bwana Mchungaji Joshua Mangare Mbwambo, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Taratibu tunaenda taratibu. Na maji tafadhali kidogo yawe mazuri, masafi, sawa, kisima kisafishwe, ndio taratibu. Alafu baadaye unamtoa mtu, namfuta pale na nini, namtia moyo kwa maneno ya kuondoka nayo, Bwana akutie nguvu na nini. Yaani wewe unaachaje kubatizwa Ijumaa kwa mfano? Jamani, tumshukuru Mungu kwa ajili ya ubatizo ule wa Ijumaa.
Amina.
Na uona kwa mbali ukijaa utukufu wa Bwana.
Amen.
Kwa hiyo Ijumaa tutakuwa na ubatizo mkubwa. Kama uko na mtu nyumbani kwako hajabatizwa, mkatishe shauri. Mwambie huu ubatizo sio wa kukosa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ndio. Lakini tangazo la tatu. Jamani, kesho. Nimesemaje?
Kesho.
Kesho. Kesho tutakuwa na wasaa wa maombi. Yaani kesho kile kipindi cha uimbaji chote kile tutaimba kidogo sana, alafu chote kile cha jioni tutakuwa na wasaa wa maombi wa kumlingana hapa Bwana. Ngojeni niwaambie siri watu wa Kibada. Kwenye makambi huwa watu ndio wanafunguliwa. Halo? Na wahakikishia, najua ninachokiongea.
Kwenye makambi huwa watu wanafunguliwa. Mungu hawezi kuketisha watu hapa juma zima. Hawezi kuketisha hapa watu juma zima halafu asionekane katikati yao. Hawezi. Namjua. Na kuna mtu anasema, "Pastor, unajua inawezekana." Sikia nikwambie, situmii imani yako. Nasema ninachokiamini, najua ninachokiongea. Ila ni mpaka wale fulani, watu fulani ambao wamejidhatiti ukweli kabisa, wanautafuta uso wa Bwana. Na wahakikishia kesho kama Bwana aishivyo mtauona uso wa Bwana.
Amina.
Hiyo nina uhakika. Najua ninachokiongea. Kwa hiyo mimi nakutia moyo kesho, na sio tu kesho, tangu jioni ya leo hapa tutakuwa na maombi maalumu ya kuweka maagano na appointment na Mungu ya kwamba tunahitaji tuonane na wewe kesho hapa. Tutaomba hapa. Kwa hiyo usiku wa leo ninaomba kila familia usiku wa leo wasilale mpaka wamekubaliana nini cha kuomba, nini kama familia wanachoombea katika siku ya maombi ya kesho. Najua kuna mambo ni personal ya mtu mwenyewe, mke anayo, mume anayo. Mimi sizungumzie hayo, hayo wewe yaandae. Na tutamani kesho kuwa na watu ambao wanaandika vikaratasi hapa hapa, unamwandikia makaratasi Mungu kama kimessage, yani kama kimemo hivi. Usiku wa leo ndio wakati wa kuandika mambo serious. Kama unaandika mchicha, huo usiandike. Nenda kwa manani hapo Kibena, amelima mchicha na hana hata mboga. Ukachume uende mbele ukale. Usiandike maombi ya mchicha hapa. Tunamuomba Mungu, Mungu wa mbinguni, mwenye mamlaka yote. Andika vitu vya maana. Kwa kesho tutakuwa na wasaa wa maombi, wa kuzungumza na Mungu. Ila usiku wa leo lazima tuweke namna ya kuongea naye kesho. Kwa tutakuwa na wasaa wa maombi na nitaendesha hiyo program. Baada ya maombi hayo tutakuwa na kukwea kumtolea Bwana dhabihu za shukurani za mwaka 2025. Kila familia itakwea. Kwa hiyo usiku wa leo familia yako pia iulizane ya kwamba hivi tunakweaje madhabahuni kwa Bwana katika kambi la mwaka 2025? Nini Bwana? Na naomba niwaambie, usikurupuke kuchagua sadaka kabla Bwana hajakuongoza sadaka anayoitaka. Sio kila sadaka Bwana anaikubali. Na sijamaanisha ndogo wala kubwa. Na kama unabisha utamuuliza Kaini, atakwambia ya kwamba alipeleka matikiti maji na maembe na machungwa na Mungu alikataa. Na mbaya zaidi alipokataa sadaka akamkataa na mtoa sadaka. Mimi natamani kuliinua kutano 2025 Kibada. Si tu kwamba mtoe sadaka ambayo Bwana ataiona ya kwamba ni sadaka alafu mkakataliwa, hapana. Natamani watu wanapokwea hapa Bwana azikubali dhabihu za Kibada, lakini Bwana azikubali familia za Kibada. Na ninawahakikishia kesho watakao kuwa wametoa kulingana na Bwana alivyowaelekeza, kutakuwa na furaha kubwa sana usiku wa kesho hapa. Utashangaa watu wanavyoondoka na mioyo iliyofunguliwa. Lakini kama utafanya Bwana anavyotaka, utashangaa umetoa sadaka ambayo unasikia hasira, unasikia hata umpige mtu. Ninajua ninachokiongea. Kwa hiyo sitamani mtu afanye mzaha. Usiku kaombe kwanza. Mwambie Mungu tuchagulie dhabihu. Chagua unatakaje katika familia yetu. Na Mungu atakachokuelekeza kifanye. Mama mmoja tukiongea kama hivi, Mungu ni kama kila akifunga macho kuomba dhabihu anaelekezwa limbuzi likubwa ambalo yule mama si tu kwamba analifuga, ila analifuga katika namna ambayo ni ya expensive mno. Yani analifuga limbuzi ambalo analinunulia maziwa kulinywesha mbuzi. Wewe ushaona mbuzi anakunywa maziwa? Ambaye mume wake aliwahi kutoa wazo kwamba tumuuze kwa ajili ya ada za watoto, mama akacharuka. Lakini kila akifunga macho kuomba anaona yule mbuzi mkubwa, na mume wake sio wa imani. Mwisho anakuja analia, anasema, "Pastor, mimi naona limbuzi."
Ila sijui sasa, najua mume wangu nikimpigia kwamba tunatoa limbuzi hata kubali, I know. Nikamwambia sikia nikwambie, akikataa ujue sio dhabihu Bwana aliyoikubali. Piga simu mwambie kwamba nimelitoa lile limbuzi linalokunywa maziwa kwa bili. Kumwambia mzee anasema, mama, mbuzi ni wako, Mungu ni wako, fanya upendavyo. Mama akalitoa limbuzi na moyo huko una raha. Anasema pastor, hii ni ishara. Kuna watu wanafanya mzaha. Yaani inapofika sadaka wanasema, of course kwani goli ni shilingi ngapi? Sikia nikwambie wewe, hatutoi kutimiza magoli. Tunatoa kumlingana Bwana kwa anavyochagua katikati ya nyumba zetu. Kwa kuna familia inaweza kaelekezwa kabisa kwamba gari fulani itoeni. Andika TZ fulani fulani bini fulani. Hivi TZ kumbe hazipo, nimeongea magari ya zamani. Mungu anaweza akachagua kiwanja, sio lazima iwe fedha. Anaweza akasema kiwanja sehemu fulani kiwe za dhabihu. Kiandike. Nakumbuka wakati fulani tukiombea na familia yangu juu ya dhabihu, tukiangalia hatuna kitu. Mwisho Mungu akanielekeza na familia nzima, mimi na mke wangu wote tukawaza ya kwamba tutoe music system ilikuwa mpya. Tukaifunga kwenye boksi, tukaiombea, tukamshukuru Mungu kwa matendo aliyotutendea, tukafunga, tukapeleka. Kupeleka katika kutoa, kumbe katika kukwea kule watu wameangalia, wengine wakaona tumeweka nini. Mwisho nikashangaa kwamba ninakuja kuulizwa na mwazini, pastor, ile thamani ya ile music system ni shilingi ngapi? Nikamtajia. Kumtajia na shangaa baadaye analetea receipt. Sawa, sikustuka sana kwa sababu ndio nilichokitoa, nikaitoa receipt. Lakini sasa baadaye karani wa kanisa ananifuata. Ananiambia, pastor, naomba ufunguo wako. Nikaomba, nikampa ufunguo. Nashangaa narudi nyumbani, nafungua kwenye buti, naikuta ile music system. Nikauliza, nikapiga simu wazini, kulikoni? Bwana, hii ni sadaka tulishapeleka. Anasema pastor, ni kweli ilipokelewa, ila mtu aliinunua, ila aliyenunua amekununulia. Si mnaelewa? Mimi nikasema hamna huu mgogoro, kwa sababu si tulishatoa, alafu watoto nilishawajulisha kwamba tumetoa. Hata tumetoa, Bwana amerudishaje tena? Maelezo mimi nayaweza hapo. Na waliona tumeifunga, tumeweka kwenye box vizuri, tunaipeleka. Sasa imerudi. Mimi nikaona hamna. Nikashauri na mke wangu, nikamwambia mke wangu, huu ni msala wa kiimani. Tusichekelee tumenunuliwa tena. Hamna, hii tulishatoa. Kwa hiyo tukatafuta mtu mmoja kwenye kambi alikuwa anahangaika sana kufanya vizuri. Mimi sikutoa ile mzigo kwenye buti mpaka kambi limeisha. Tukaenda na mke wangu kwenye familia yake, tukamwambia Bwana Mungu awabariki kwa ajili ya mlivyojitoa. Zawadi hii hapa, ngwe, tukaiachia kwa huko. Naomba niwaambie ndugu zangu wa Kibada, tusicheze na wakati wa dhabihu. Leo tutagawa bahasha hapa. Kama hujisikii msukumo wa kupokea bahasha, achana nayo. Ni sadaka ya hiari. Na tutaomba hapa jioni ya leo. Na kesho watakao kusanya sadaka hii ni makuhani. Zama zile makuhani walikuwa wanapokea, ndio walikuwa wanapokea sadaka na dhabihu. Na walikuwa wakipokea, makuhani walikuwa wanatamka baraka za mwaka unaofuata. Wanawaambia sasa nyumba zenu na ziwe na chakula. Wanawatamkia baraka. Kwa hiyo kesho tutakuwa na haraka. Na ndio maana nataka hadi na tiba isijui ifanyweje inavyofanywa, lakini tuwe na muda wa kutosha wa kuwatamkia watu baraka mmoja baada ya mwingine. Kwa masanduku yatakuwepo hapa, hakuna sanduku la nyuma, yote mbele. Kwa hiyo wachungaji wenzangu, siku wa leo tujekweni wakfu, maana tutawashika washiriki mikono, tutawatamkia baraka za heri. Na wachungaji naomba kabisa, ukitamka tamka kwa moyo uliokunjuka kama mpako mafuta wa Bwana. Usitamke tu Mungu akubariki uende kwa Mungu. Kama unajijua huna karama ya kubariki pengine na ni mchungaji, kaa pembeni. Natamani kila mchungaji atakayetamka tamko atamke kutokea moyoni mwake kama mtumishi wa Bwana aliye hai, alafu atamke kwa furaha, maana watu wamemletea dhabihu Bwana. Kwa wachungaji, kajipange. Kama huna karama ya tabasamu, kajipange. Yaani kajipange. Usiku wa leo ni kujipanga.
Fanya hata mazoezi. Familia ya Masala Kulangwa. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa dhabihu yenu. Bwana atetee vizazi vyenu. Yaani watu watamkiwe baraka. Alafu mwisho kabisa tutatoa ombi la baraka la kutano zima. Kama umenielewa sema amina. Hata bahasha za leo hazitagawiwa na washiriki wala mashemasi, tutagawa wachungaji. Alafu tutaanza kuomba mahali hapa. Mwisho wa matangazo. Nina erafiki na ae alinipenda mbele kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele. Aokaza moyo wangu uache ungeuze, ninakaa ndani yake yeye kwangu milele. Sina kitu, sina kitu mimi tena, nikiwa navyo tele. Pia vyote ni amana, ndimi wa nikitazama mbinguni hupata nguvu tele. Sasa natumika chini kisha juu milele. O ni nani wako nitenga na mpenzi wa mbele? Kwake nimetitia nanga, ndimi wake milele. Kwake nimetia nanga, ndimi wake milele. Sasa natumika chini kisha juu milele. Pia vyote ni amana, ndimi wake milele. Ndimi wake milele. Baba, tusikizishe nga kamkate kadogo katutoshe kama wazo la kwenda kupumzika nalo usiku wa leo, katika jina la Yesu. Amina. Amina.
Amina.
Wazo la kwanza la kwenda kulala nalo usiku wa leo. Wazo la kwanza. Moja. Kristo, Yesu Kristo ndiye jemedari wa kweli wa majeshi yetu, na ana kawaida ya kutangulia mbele yetu ili apigane vita vyetu. Enyi watu, mtumainieni yeye.
Amina.
Narudia. Kristo Yesu ndiye jemedari wa kweli wa majeshi yetu. Ana kawaida ya kutangulia mbele yetu ili apigane vita vyetu. Enyi watu wa Kibada, mtumainieni yeye.
Amina.
Yoshua akiketi peke yake kama kiongozi wa taifa la Israeli, anaikabili Yeriko, ni kama yuko faraga, anasemezana na Mungu juu ya vita anavyoviona mbele yake. Ni kweli wamevuka Yordani, ni sawa. Ni kweli Wegilgali Mungu amesema ameviringisha aibu, ni sawa. Ni kweli ya kwamba watu wamefanya maagano upya, wametahiriwa, ni sawa. Ni kweli ya kwamba watu wamefika hatua wamekumbuka ya kwamba ukombozi wao ni kwa damu, ni sawa. Ni kweli ya kwamba mana imekoma, maana watu wanaanza kula matunda ya nchi ya Kanaani, ni sawa. Lakini kinachompa tabu Yoshua, mbele yake kuna vita. Ni vizuri nikawajulisha wacha Mungu wenzangu, pamoja na kama Bwana alikuwa amewapa ahadi ya kuingia Kanaani, lakini cha ajabu Kanaani sio kama palikuwa tupu. Kanaani palikuwa na watu. Tena sio watu tu, watu ambao wametengeneza ngome. Tena sio watu wa kawaida, watu wenye nguvu, wenye uwezo. Kwa hiyo kimsingi Bwana alikuwa amewapatia Kanaani kama nchi ya ahadi, kama nchi ya ushindi, kama nchi yenye kujaa maziwa na asali. Lakini changamoto inayotokea ni kwamba ni nchi ya ahadi, ni kweli, ni nchi yenye maziwa na asali, ni kweli, ni nchi ambayo imeahidiwa, watu wanakula vitu vizuri, ni kweli, lakini changamoto ni kwamba kuna vita. Na sijui kwa nini, naomba niwaambie wacha Mungu wenzangu jioni ya leo, mambo mazuri yote ambayo mwanadamu anapaswa kuyapata hatayapata mpaka amepita, ameshinda kwenye vita. Yaani sijui kwa nini mazuri yote yana vita. Sasa unapotaka kufanya mambo mazuri ndio vita vinavyoibuka. Mazuri yote, mambo ya maana yote yana vita. Naomba niwaambie ndugu zangu, hata mbinguni hatutaingia mpaka tumeshinda vita. Yaani yote yana vita. Mazuri yote, name them one by one, yote yana vita. Wacha Mungu wenzangu, kuna mambo ambayo Mungu anaweza akayafungua. Ni kweli, anaweza akakuwekea mahali, ni kweli, na unapoona kabisa yes, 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 ya nimepanda cheo, ndio ninaitwa sasa fulani bini fulani. Lakini cha ajabu, the very moment unaitwa fulani bini fulani, ndipo the very moment vita inapoanza. Ukiwa mtu ambaye ni hopeless, jobless, mbona hata una vita? Lakini the very moment unapokuwa na mafanikio, wengine utanikubalia kwamba pale tulipofungua biashara tu nde la ni mtaji la maana, hapo ndio vita inapoanza. Lakini cha ajabu ni kwamba hapo hapo kwenye vita, hapo hapo kwenye vita, cha ajabu ni hichi, hapo hapo ndipo penye mafanikio. Kwa hiyo kumbe hoja sio kumwambia Bwana aondoe vita, hoja ni kumwambia Bwana nimeingia Kanaani sawa, lakini hoja ni hii, wewe na uwe jemedari, tangulia mbele yangu. Yoshua anamkuta mwanamume amefuta upanga na anaelewa ya kwamba kinachofuata sasa hivi ni vita. Ninampenda Yoshua. Yoshua ukisoma historia yake vizuri anaonekana ni mtu jasiri, mtu ambaye haogopi kitu. Kwa hiyo anaenda anamkabili, anamwambia sikia nikwambie, hebu tueleze vizuri, maana ni kama hamfahamu, sura ni ngeni, sio Mwisraeli.
Anamwambia nijulishe kidogo. Wewe, swali ni dogo tu. Sihitaji kujua unaitwa nani, unatokea wapi. That's not my business. Jambo moja ni moja tu, kwamba uko upande wetu au uko upande wa adui. Kudadeki. Swali limenyoka hivi. Toa majibu. Yaani ni kama Yoshua anamwambia hivi, ili nijue ya kwamba ninapambana au tunaungana katika kupambana. Hiyo ndio intention. Ili kama unasema we ni adui, mimi nianze kufight na wewe saa hizi hapa. Na Yoshua, huu sio uzoefu wake wa kwanza katika vita. Alikuwa na vita hapo nyuma. Kwa ni kama yuko ready for the war. Yaani yuko tayari kabisa kwamba hapa kama ni vita tunapambana naye. Lakini nampenda Yesu anajibu, anamwambia sikia dogo, mimi ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Ni kama yule amiri jeshi anamwambia sikia nikwambie dogo, nimekuja nikuhakikishie ya kwamba nitakwenda mbele yako. Nimekuja nikuhakikishie ya kwamba unaweza ukanitumainia, unaweza ukaniwekea bega, unaweza ukadepend on me. Yes, unaweza ukalilai kwangu. Kwa sababu sio mtu wa kawaida, ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Nimekuja sasa, nimeshuka Yoshua kukuthibitishia kwamba Yeriko na maeneo yote mtayateka, maana tayari kamanda wa kikosi yupo katikati yenu. Naomba niwakumbushe wacha Mungu wenzangu, barabara ya maisha yetu imejaa vita vingi katikati ya maisha. Na nimekuja kugundua kwenye haya maisha, hakuna siku unaweza ukasema umeweka po kwenye maisha kwamba saizi naona ni hali ni shwari. Saa tu unayosema ni shwari, vita ndio vinaibuka. Vio vya kimwili, iwe vya kiroho. Na wengine hawajui, wanapambana na adui, wao wanapambana na wanadamu wenzao, wasijue wako kwenye vita. Shetani anaweza kaingia kwenye wanandoa, akaingia kwa wanandoa hivi. Akishaingia kwenye wanandoa, unajua akishaingia kwenye nyumba, kwa mfano shetani akaingia kwenye nyumba, cha kwanza anachofanya ni kama anajaa sebleni hivi. Kwa hiyo mama anasema sikai sebleni, baba anasema sikai sebleni, anajaa hivi. Akiona wameenda jikoni, anaenda kujaa jikoni. Kwa hiyo vita inakuwa ni kwamba anamuona huyu ndio shida, anamuona mume wake ndio shida. Shetani wewe, mbwa wewe. Shetani anasema ndio, anakuja anamwambia na huyu, oya, limnyama, mwambie kama amekuita mbwa, mwambie wewe tembo. Tembo wewe. Anasema kama amekuita tembo, mwambie nyau wewe. Nyau, nyau. Hawajui kama wanapambana wao kwa wao, halafu hawajui ya kwamba ni shetani anawafanya wapambane wao kwa wao. Tuna vita. Lakini cha ajabu ninachokizungumza ni hichi. Wengi wanataka vita wapigane wenyewe. Nampenda Yesu ambaye, sikia nikwambie, hii itakusaidia. Hakuna mahali kokote ambapo Yoshua anapiga magoti kuomba ushindi juu ya vita mbele yake. Ila ni Mungu mwenyewe katika hekima yake anaamua kumwambia Yoshua, usiwe na wasiwasi, amiri jeshi wa jeshi la Bwana amekuja ili akusaidie. Jamani, Bwana asifiwe. Pastor, point yako ni nini jioni leo? Na kutia moyo katika jina la Yesu. Muamini Yesu. Muamini Yesu. Katika vita yako, muamini Yesu. Usiende vitani peke yako. Mwambie Yesu, tangulia mbele yangu. Ngoja niwaambie, ana kawaida ya kushinda. Yeye hajawahi kushindwa, hana historia ya kushindwa, hatashindwa, na milele zote hajawahi kushindwa. Ila anatamani mwanadamu ambaye atafika hatua atasema ya kwamba Bwana, vita ni vyako, pambana wewe, mimi nitabaki kuchekelea ushindi kwa utukufu wa jina la Bwana. Na ngoja niwaambie ndugu zangu, sio tu kwamba Yesu Kristo atatusaidia kushinda katika vita vya dunia ni hapa. Hata tutakapoingia mbinguni utagundua kwamba aliyetusaidia kushinda ni Yesu Kristo. Na ndio maana tutakapofika mbinguni tukivalishwa taji kwamba tumeshinda, wanasema mnaona hao ni wakina nani? Hawa ndio wanaotoka katika dhiki kuu ile. Hawa ndio wale washindi waliomshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tunapita zetu pale na nini, tunaingia kwa sababu mimi nitakuwepo. Tunaingia pale, umeona bwana, tunapewa taji zetu. Sasa mimi nikipewa taji yangu, wakina nani nao wamepewa mataji yao, wakina wazee wa kanisa nini, washiriki wa kibada pale, mmekula taji zenu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Basi tumeingia pale, maandiko yanasema tukitafakari vizuri namna vita vilivyokuwa vikali duniani. Leo mara umeweza hichi, umeshindwa. Leo umeanguka hapa tena umeweza, umeenda kuomba msamaha tena, Yesu nisaidie, nimeanguka tena. Tukitafakari, maandiko yanasema wote tutachukua taji zetu, tutazivua, tutaziweka miguuni pa Yesu, alafu tutasema anastahili mwanakondoo. Namuomba Bwana katika makambi haya atupe tangazo, atuthibitishie ya kwamba yeye atatangulia mbele yetu. Lakini na sisi watu wa Kibada tukimuona Yesu, tukimuona ametangulia mbele yetu, tukimuona amejitokeza katikati ya maisha yetu, akidai tumwachie vita vyetu, akidai tumwachie atuongoze, akidai apambane badala yetu, ninawatia moyo usiku wa leo, ninawatia moyo usiku wa leo ya kwamba muachieni Bwana atangulie mbele yetu. Ninawatia moyo, mtumainieni, anaweza. I wish niingie katika mioyo yenu. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale, atawale, mwachie Yesu atawale na vita vyako maishani mwako tu, mwachie Yesu atawale, atawale, mwachie Yesu atawale watoto wako maishani mwako tu, mwachie Yesu atawale, atawale, mwambie Yesu. Ni kweli tunaishi katika wakati ambapo watoto wameingia kwenye changamoto ya malezi. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, hatuwezi kwenda nao shuleni ili tuwasaidie wanachokisoma. Hatuwezi kwenda nao mabwenini ili tuangalie wasio mashoga. Hatuwezi kuwapanda kwenye daladala zao ili tuangalie wanazungumza nini. Hatuwezi kuwalinda peke yetu. Hatuwezi kubaki na wasichana wa kazi tukaacha kwenda kwenye kazi. Nataka nikwambie, katika ulimwengu ulioharibika, malezi yaliyoharibika, watoto wanaoharibika, sisi wa kwetu katika vita vya adui dhidi ya watoto wetu, na watia moyo tumwamini Yesu, tumkabidhi watoto wetu.
Amen.
Katika ulimwengu uliochafuka wa ndoa, ambapo michepuko ni kama kugusa, hatuwezi kwenda na ume zetu kazini, hatuwezi kuwafuatilia kwenye safari, hatuwezi kupekua kila message na kila kitu kinachoingia kwenye simu zao, hatuwezi kuwafuata na kwenda kila wanapokwenda. Na watia moyo katika ulimwengu uliochanganyikiwa, sisi tunaweza tukamkabidhi Bwana, yeye mwenyewe aweza kuwasaidia. Nataka niwatie moyo, tuziweke ndoa zetu mikononi mwake, anaweza kutusaidia.
Amen.
Vita vyako mwachie Yesu. Sasa ni vizuri nikawakumbusha wacha Mungu wenzangu, kuna watu wanadai wamemwachia Yesu ila ni mdomoni. Tunaenda kwenye magoti kabisa, baba, baba, uchumi huu baba nimekuachia, mzigo huu nimekuachia. Akiamka, ya ngoja niende nao hapa mbele kidogo, yaani mambo ya mahela. Sasa uliacha nini kwenye magoti na umeondoka na nini? Wengi hatuna imani na Mungu. Tunadai tumemwachia lakini tunabeba wenyewe. Pressure zimetukaba. Ma tumebeba wenyewe. Wengine watoto tumebeba, unataka jamani, lakini Yesu nakuachia watoto. Sasa hiyo inatoka wapi? Kama umeamua kumwacha Yesu, mwachie. Na sasa nasema hivi, mwachie.
Amina.
Anaaminika. Hakuna kama yeye. Nampenda Daudi, anawakazia, anasema nyie ni watu mwaminini.
Anawaambia mimi nimeshamuonaga na mjuaga, muaminini. Wachungaji wenzangu, kazi ya Mungu hii ni ya Mungu. Tumwaminini. Tumwamini. Atafanya. Hafu ile nimesema tu atafanya, Roho wa Mungu akanikumbusha fungu. Sasa mimi nifanyeje? Kwa mfano ungekuwa wewe umekumbushwa fungu na Roho Mtakatifu, ungelifanyaje? Na ndio hili nasoma Wathesalonike wa kwanza 5:24, anasema yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Fungu limeisha hivyo, atafanya.
Amen.
Nasema atafanya.
Amina.
Vita vya Yeriko atafanya.
Amen.
Vita vya ndoa yako atafanya.
Hallelujah.
Atafanya. Mwachie. Wazo la pili. Wazo la pili. Hatua ya kwanza ya ushindi. Hii ichukue, itakusaidia hii. Hatua ya kwanza ya ushindi ni kunyenyekea na kutii mamlaka ya kimbingu. Narudia tena. Hatua ya kwanza ya ushindi ni kunyenyekea na kutii mamlaka ya kimbingu. Pastor, sijakuelewa. Kujishusha ni daraja la wacha Mungu kuinuliwa. Na ndio maana kuna fungu anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wake aliye namna gani? Hodari. Naye atafanyaje? Atawakweza kwa wakati wake anaotaka, kwa wakati wake. Pastor, sijakuelewa. Ukiona unyenyekevu unatoweka maishani mwako, jua anguko lako haliko mbali. Nampenda Yoshua. Yoshua anapoambiwa tu nili amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Nampenda Yoshua. Anasema kama huyu ni amiri jeshi na mimi naonekana ndio kiongozi wa taifa la Israeli. Kama aliyekuja ni amiri jeshi, mimi nitakuwa nani? Mgambo tu. Baba, magoti chini. Niambie mimi mtumishi wako nifanyeje? Maana yake ni kwamba hapa mambo yameshageuka. Aliye mbele ukishasikia nyuma geuka, yuko nyuma huyo. Yoshua anasema najua position yangu. Kama we ni amiri jeshi, mimi ni mtumishi. Nipe maelekezo. Niko chini. Siwezi kusimama nikasema ya, of course we kama ni amiri jeshi, ya mimi ndio Joshua mwenyewe mwana wa Nuni, ya kabla of course Musa alipokufa pale ndo aliniachia majukumu yote. Kwa hiyo sasa hivi Israeli yote yani kibingwa iko mikono. Wewe. Hako kamchezo hako kakiburi hako hakawezi kuleta ushindi katika vita tulionayo. Kiburi ndio kimemshusha Lucifer, malaika kerubi afunikaye. Alipofika tu mahali akasema yes, that is me. Yani wanasema utakapoona tu saa umejibona, yani saa umejijua, umejipata, umepatikana. Utakapokuwa umejijua tu ndio unaanguka hapo. Nampenda Yoshua anasema ndio najua mbele kuna vita, lakini kama aliyekuja ni jemedari, kama ninakwenda kwa kumtumaini, kama Yesu anataka kuonekana katika maisha yangu, lazima mimi nishuke chini ili Yesu apande juu. Halafu Yesu naye anatoa formula rahisi. Anasema sasa ikisha kuwa kama mimi nipo na wewe upo, wewe fanya kitu kimoja. Niinue mimi, jamani Bwana Yesu asifiwe. Halafu mimi nitakuinua wewe. Mwinue Yesu, mwinue Yesu, mwinue juu, mwinue juu, mwinue Yesu, mwinue Yesu, mwinue juu, ulimwengu umwone. Alisema nikiinuliwa nitawavuta kwangu.
Alisema nikiinuliwa nitawavuta kwangu. Yeye alisema nikiinuliwa nitawavuta kwangu. Mwinueni, mwinuwe, mwinuwe juu. Pastor, sijakuelewa. Usiku wa leo muombe Mungu ashushe kujiinua kokote ili daima akufanye kuwa mshindi katikati ya vita vyako. Mungu anapenda watu wanyenyekevu. Mungu anapenda watu wanaowatanguliza wengine. Mungu na sio kama anapenda unyenyekevu wa usanii. Anasema nawataka jifunzeni kwangu maana mimi ni mnyenyekevu. Sio tu mnyenyekevu, mnyenyekevu wa moyo. Na unajua kwa nini vizuri hivi tujifunze unyenyekevu? Ni kwa sababu, naomba niwaambie ndugu zangu, hatutaingia mbinguni mpaka tabia zetu zimefanana na Yesu. No way. Huku kumwamini, hatuwezi kumwamini tusiyemjua na hatuwezi kumwamini ambaye hatutaki kufanana naye. Yesu anataka unyenyekevu wa moyo ambao wanasema basi na wengine wapate. Basi mimi nishuke, wengine wainuke. Basi mimi niwe chini, Yesu awe juu. Kama hilo jambo ni la kimungu, basi Bwana, kama linamuinua Yesu, niko tayari. Mungu atusaidie kuwa unyenyekevu. Unyenyekevu ni daraja la ushindi. Nampenda Yeshua anasema, kama wewe ni amiri jeshi, mimi haki yangu ni mbili tu, kama sio tatu. Moja, kwanza ni kupiga magoti. Maana hatuwezi kusimama wawili. Yaani amiri jeshi wewe usimame na mimi nisimame, atakuwa hajulikani nani amiri jeshi. Kwa mimi nachuchumaa, napiga magoti. Halafu kama wewe ni amiri jeshi, haki yangu kiposition ni moja tu, mimi ni mtumishi. Na kama mimi ni mtumishi, mtumishi kazi yake ni moja tu, kusikiliza maelekezo. Wacha Mungu wengi saizi hapa tuna maelekezo mno, kana kwamba sisi ndo tumemuumba Yesu. Yaani haishuki chini, haitoki juu kuja chini. Saizi eti inatoka chini kuja juu. Njooni kwenye makambi hivi na hivi na hivi. Kwani tukija hivyo hivyo inakuwaje? Yesu anampenda, anasema kama ni amiri jeshi na vita viko mbele, mimi siwezi kusimama, magoti. Mbili, kama yeye ni amiri jeshi, mimi ni mtumishi. Na kama mimi ni mtumishi, maelekezo kupewa ndio haki yangu. Yeshua anasema sasa, Bwana wangu aniambia nini mimi? Wazo la tatu, jifunze kuheshimu uwepo wa Mungu. Ujumbe anaopewa Yoshua anaambiwa, yani maelekezo, badala ya huyu naye, yani Bwana, hapo ndio unashangaga formula za mbinguni. Ukiziangalia unaweza ukasema Bwana, mambo ya imani ndio yana changamoto zake hapo. Imagine ni issue ya vita. Kwa hiyo maana yake kama jamaa amejitambulisha ni amiri jeshi, obviously what we expect ni kwamba atakachokisema. Kwa hiyo bwana, mtachukua marungu, of course ya mji wa Yeriko, strategic plan ya kuweza kuteka Yeriko, nataka vikosi vya watu. Yaani at least hayo ndio maongezi ambayo yanaendana na mpango na mkakati uliopo mbele. Hiyo inaeleweka. Lakini cha ajabu maelekezo, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Ha? Samahani kidogo, amiri jeshi, inahusika nini na swala la vita? Inahusika nini na swala la ushindi? Nikajifunza kanuni moja. Mungu anapotaka kumpatia mtu siri za ushindi, anataka kwanza, namba moja, atambue uwepo wa huyo anayeenda mbele yake, lakini anataka huyu mtu awe na heshima mbele zake, lakini pia anataka huyu mtu aache baadhi ya tabia ili Bwana aweze kumuongoza. Narudia. Anataka Mungu huyu mtu atambue uwepo wake, Lakini Mungu anataka huyu mtu awe na heshima ya kuheshimu mahali ambapo yeye yupo. Lakini namba tatu,